Wageni, wadau wa elimu, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku hii ya leo muhimu katika historia ya Lushoto. Leo tumekutana hapa kama wadau wa elimu kushirikishana changamoto tulizo nazo, na kikao hiki ni mwendelezo wa kikao chetu cha mwaka jana ambacho tulifanya mwezi kama huu. Mwaka jana tulikuwa na changamoto moja. Tulikutana hapa kama wadau kwa ajili ya kutathmini ufaulu wa watoto wetu. Leo tumekutana tena hapa kwanza kujitathmini kama wadau wa elimu kwamba mwaka jana tulifika kiwango gani. Ndugu viongozi, kikao chetu cha mwaka jana tumeona zimekuwa na tija. Baadaye wataeleza maafisa elimu. Lakini kikubwa ambacho tumeachieve mwaka jana, tulitoka asilimia ya ufaulu watoto wa darasa la kwanza wa darasa la saba toka asilimia 49 na pointi, sasa tuko asilimia 56 na pointi. Hongereni sana. Kwa kama kiongozi wenu mnajivunia kwamba nakuwa kwenye vikao sasa sisutwi kwamba Lushoto ni ya mwisho, na jitihada hizi sio za kwangu, ni ya sisi sote. Hongereni sana na Mungu awabariki kwa jitihada hizi. Ndugu wadau wa elimu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawekeza fedha nyingi katika kuboresha elimu katika ngazi zote, ikiwemo ngazi ya awali hadi vyuo vikuu. Uwekezaji huu ni ishara ya kuwa serikali inatambua na kutathmini na kuthamini umuhimu wa elimu kwa Tanzania wote. Ili uwekezaji na jitihada hizi ziweze kutufikisha katika malengo yaliyokusudiwa, hatuna budi kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anatimiza wajibu wake. Tunapaswa kuwa sehemu ya maendeleo ya shule kwa kushirikiana vyema na uongozi, walimu na jamii. Ili kutekeleza majukumu haya, lazima tukumbushane, tufundishane kwa weledi na kwa bidii. Mwanafunzi anapaswa kujitambua na kujituma katika kujifunza kwa bidii, na viongozi tunapaswa kufuatilia na kusimamia vyema utendaji wa kazi kwa kutafsiri sera, taratibu za uendeshaji wa sekta ya elimu.
Wilaya ilikuwa aanze likizo tarehe 15 mwezi huu, lakini baada ya kuona namna watoto wetu wanavyoripoti katika mashule yetu, aliahirisha likizo yake. Kwa hiyo mwenzetu mmoja katika wilaya yetu amechukua hatua hiyo. Mimi na wewe tujiulize, tumechukua hatua gani kwa mwaka huu? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze kwa kuahirisha likizo yako kwa kuwa na uchungu mkubwa wa maendeleo ya elimu katika wilaya yetu. Hongera sana mkuu wa wilaya. Lakini ndugu zangu, pamoja na kumaliza baadhi ya changamoto, lakini bado tunakabiliwa na changamoto la tunahangaika bado na chakula mashuleni. Lakini naamini katika mjadala wa leo hili nalo tutalipatia ufumbuzi. Ikiwezekana mwakani tusizungumzie tena habari ya chakula, tuzungumze habari nyingine. Lakini katika hili nimpongeze Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwangoi. Naomba pale alipo asimame, namuona pale. Niwaombe kwa ridhaa tumpigie makofi Mheshimiwa Diwani wa Mwangoi. Mheshimiwa Diwani wa Mwangoi Katika hatua hii ya chakula, nimepita shuleni kwake jana katika shule ya Shita, ameshachanga shilingi milioni 5 kwa ajili ya chakula kwenye shule yake. Kaa mheshimiwa. Kwa hiyo utaona hatua za mheshimiwa diwani alizochukua. Kwa mwanzo huo utaona shida ya chakula katika shule hiyo haitakuwepo tena kwa mwanzo huo. Waheshimiwa madiwani, najua kila diwani alipo amechukua hatua za kutosha. Nimetoa mfano wa mheshimiwa diwani mmoja, si kwamba wengine hamjafanya, na nyinyi mmefanya na mtawafikia, mtajua kiwango mlichofanya.
Asante, naitwa Kalisti Lazaro, mkuu wa wilaya ya Lushoto. Kama ambavyo mmeshuhudia leo, tulikuwa na kikao cha wadau wa elimu wa wilaya ya Lushoto, kwa maana halmashauri zetu zote mbili, ambayo imekutanisha maafisa elimu wote wa halmashauri zote mbili, maafisa elimu kata, walimu wakuu wa sekondari na misingi, wakuu wa vyuo, NGOs, kamati ya ulinzi na usalama, wakurugenzi, waheshimiwa madiwani na wadau wote ambao wazee maarufu, wazazi, kwa ajili ya kujadili hali halisi ya elimu katika wilaya yetu. Na hii ni mkutano wangu wa pili tangu nimekuja Lushoto. Mwaka jana tulifanya mkutano kama huu, na kila mwaka ina changamoto yake. Mwaka jana tulikuwa na changamoto ya watoto shule za mwisho zilitokea Lushoto. Nashukuru Mungu leo tumemaliza kikao hiki. Kwenye maelezo ni kwamba tumepanda kutoka asilimia 49.9 mpaka asilimia 56.6 kwa ufaulu wa darasa la saba. Lakini mwaka huu tena kuna agenda zimejitokeza, shule zimefunguliwa mpaka sasa hivi kama ulivyosikia, asilimia 83 kwa asilimia 80 ya uripoti wa watoto katika madarasa ya sekondari. Kwa hiyo moja ya agenda tulioweka pamoja na kujadili mkakati wa kufaulisha, lakini lazima tuondoe utoro na mdondoko wa watoto ili huo uwiano wa mzunguko wa kukaa darasani uweze kubaki constant. Kwa hiyo tumeweka maazimio mengi, lakini kikubwa kwa haraka sasa hivi ambacho tunaanza nayo kesho tarehe 25, tuna watoto 1700 kwa sekondari wilaya nzima hawajaripoti. Sasa hii ni namba mbaya sana. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba watoto hawa hatuendi kutafuta watoto. Mimi kazi ya mkuu wa wilaya sio kwenda kutafuta watoto manyumbani. Hawa watoto wana wazazi na wazazi hawajapotea, waliopotea ni watoto. Kwa kuanzia kesho tutawakamata wazazi na tukubaliana kwamba watapelekwa polisi na watafunguliwa mashtaka ya kutorosha watoto wa shule. Kwa hiyo kazi hiyo itafanywa na watendaji, kila mtendaji wa kata kwenye eneo lake. Leo wamepewa orodha ya wazazi na watoto ambao hawajaripoti kwenye kata yake. Kwa hiyo kuanzia kesho wao na polisi kata ni kukamata hao watu. Nataka magereza haya yatumike na tutawapeleka magereza ya Mng'aro. Safari tutawapeleka kule kwenye kilimo, wakalime kwanza. Haiwezekani serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta miundombinu ya shule, madarasa. Serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuhudumia watoto wetu mashuleni, utoaji wa elimu bila malipo. Leo watoto 1700 hawapo madarasani, huku mwezi huu tunatarajia kupokea hizo hela. Fedha zao zinakuja kwenye account, watoto hawapo shuleni. Sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kupoteza fedha rasilimali ya nchi kujenga madarasa halafu wazazi wanawatorosha watoto watakwenda kuwapa ajira ambayo ni ajira nyepesi. Kwa hiyo maazimio kubwa kwa leo ni hiyo, lakini maazimio mengine ni kuhakikisha kwamba sisi kuanzia mwaka huu hatutaki kuona daraja la F, kila somo hatutaki kuona F, na shule ya msingi hatutaki kuona D wala E. Na haya ni maazimio tumeweka wadau wote, na haya maazimio 28 yatabandikwa kwenye kila ofisi ya kata, kila ofisi ya mtendaji wa kijiji, kila afisa elimu kata, kila diwani, kila ofisi ya serikali, kwamba haya ni maazimio ya wadau wa elimu wilaya ya Lushoto. Hatutaki F ya somo lolote katika wilaya yetu. Mpaka Novemba, mpaka mwezi wa 8 tutafanya tathmini, lakini mtihani unaokuja tunataka walimu hawa watuambie kwa nini mtoto ashindwe kupata daraja la kwanza mpaka la tatu. Tunataka tuishie division 1 mpaka 3. Hiyo F tuachane nayo. Na inawezekana kwa sababu watoto ni hao hao. Kama shule za St. Mary's, Kifungilo, St. Catherine zinafaulisha. Watoto ni hao hao wa Lushoto, chakula wanachokula ni hicho hicho, walimu ni hao hao, kwa nini wakwetu wafeli? Kwa hiyo tumeweka maazimio na imani kwamba tutavuka vizuri mwaka huu. Lakini hili la watoto kutokuripoti, Ndani ya siku 4 namaliza hiyo swala. Azimio lingine muhimu ni swala la chakula. Na tunashukuru kwamba tarehe 16 mwezi Januari tulipokuwa kwa Korogwe Girls na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki alisema chakula cha mtoto ni lazima kwa madarasa yote. Kwa hiyo nimeagiza kamati za shule zikae vikao haraka ndani ya wiki hii, ODC zikae waletee proposal zote za gharama ya chakula katika kila shule. Na gharama lazima zifanane, isiwe na tofauti kubwa, kwa sababu tarafa moja usitegemee shule hii na hii bei iwe tofauti, kwa sababu gharama ya tunanunua chakula kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo kwa Lushoto tumekubaliana chakula kwa mwanafunzi ni lazima. Huyu mtoto alivyokuwa likizo, baba yake na mama yake walikuwa na budget ya chakula. Sasa leo mtoto umempeleka shuleni, kile chakula ambacho ulikuwa unampa kule nyumbani ikileta hapo shuleni, na ukiangalia budget haizidi shilingi 300 kwa mlo ama 400 kulingana na mahali ambapo chakula wanachukulia, na sio fedha. Tumesema wachangie vyakula, wachangie viazi, maharage, mchele, unga, chochote ulichonacho unakipeleka shuleni kwa ajili ya mtoto wako. Mwalimu atajua namna ya kuigeuza kuwa fedha au kutumika na fedha inayochangwa zingine ikatumia kununua mboga. Kwa hiyo swala la chakula kwa madarasa yote, chakula cha mchana sio hiari, ni lazima. Na hili jambo halihitaji siasa, watoto ni wa kwetu. Na nimesema ya mzazi yeyote ambaye hataki kutoa hela ya chakula cha mtoto wake shuleni, hiyo hela hatupi sisi, hachangii serikali. Sisi akasema ni mchango. Hiyo sio mchango, hiyo ni chakula cha mtoto wake. Watu wana tafsiri tofauti. Wao shule ina michango, hiyo sio mchango, hiyo ni chakula cha mtoto wako. Kwa hiyo lazima chakula cha mtoto wako utaitoa shuleni kwenye kamati ya shule, na kamati ya shule itaweka utaratibu na kumwajiri mtu atakayewapikia watoto, na hiyo ni lazima.
Kwa jina mimi naitwa Paulina Joel Zahabu, ni afisa mtendaji wa kata ya Ngwelo. Leo tulikuwa kwenye kikao na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya masuala ya elimu, kupandisha elimu. Lakini kutokana na maelekezo na maagizo yote tuliyopewa na DC, tunaamini kwamba tumeshaanza kuyatekeleza. Mfano kwenye kata ya Ngwelo, kutokana na maagizo ya mkurugenzi tumeshafanyia kazi. Tulikuwa na watoto zaidi kama 30 hawajaripoti, lakini mpaka sasa hivi watoto 20 wamesharipoti, na baadhi yao ambao wamepeleka watoto mijini wameshawapeleka kituo cha polisi Mlola, na wako Mlola kwa sasa na wamewekwa ndani na taratibu zinaendelea. Hivyo baada ya kurudi kitoka hapa, nitatafuta mrejesho kwa polisi wa Mlola kwamba imefikia wapi kwa ajili ya kuleta wanafunzi. Lakini kwa maagizo aliyotoa Mheshimiwa DC ni maagizo halali na tunaamini tunayatekeleza, na tunaamini kwamba kutokana na maagizo aliyotuongezea nyama, maana tulikuwa tunafanya kazi pia kwa nidhamu ya uoga kiasi, kutokana labda kuogopa chama mtaenda kujadiliwa, lakini kwa maelekezo yake naamini kwamba utekelezaji utakuwa na ufanisi zaidi, hasa tukizingatia hata kwenye maagizo ya swala la chakula mashuleni. Chakula mashuleni kwangu watoto wanakula, lakini si ile hali ya kula kwa upendo, na maana wanakula kwa kulazimishana hivi hivi. Lakini kwa maagizo haya tukishirikiana, walimu, wazazi, mratibu ambaye ni afisa elimu kata, wote kwa pamoja tukiwa na cheni moja itakuwa ni rahisi na tunafanikiwa, kwa sababu hata atakayeleta malalamiko ngazi ya wilaya, atakayepeleka malalamiko mahali popote, basi tutakuwa wote kwa pamoja tunashirikiana, ni cheni kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna mahali patakapo katika, ni mnyororo ambao utatusaidia kufanya hivyo, na naamini kikao kijacho kutakuwa na mabadiliko makubwa kutokana na mazingira haya DC aliyotuwezesha. Tunashukuru sana, tunafurahi, atuandalie tena kikao kama hiki, maana elimu haina mwisho, kukumbushana majukumu ni muhimu sana. Mnakaa na nidhamu ya woga, lakini mkikaa kikao kama hiki ukitoka unatoka na hali mpya.